Mapenzi yamekuwa chanzo cha ugomvi kati ya Zuchu pamoja na aliyekuwa meneja wake Doris, na sasa hivi umekuwa unasikia stori nyingi sana, lakini kubwa zaidi tunaambiwa ni baada ya meneja wake, aliyekuwa meneja wake tuseme hivyo, kutiwa ujauzito na mumewe Zuchu. Sasa mwenyewe utakuwa unajaza hapo, hii story ina mambo mengi sana ndani yake. Cha msingi ungana nami kupitia hapo Hot Chamber mpaka pale tutakapofikia tamati. Unaruhusiwa kuwa sehemu ya mjadala huu kwa kuniandikia ujumbe kupitia sehemu za maoni, especially press imeandikwa comment, click then twende sawa tu mpaka pale mie nitakaposema chao. Siku kadhaa zilizopita tulizungumza sana kuhusiana na ugomvi unaotajwa kuwepo kati ya Doris aliyekuwa meneja wake Zuchu pamoja na Zuchu mwenyewe. Unafahamu kama meneja wake Zuchu alikuwa rafiki yake before hata ya kuwa meneja wake, lakini pia ni classmate wake, so walipata bahati ya kufanya kazi pamoja. Wakati Zuchu akiona kuwahi kuzaa mapema ni tatizo, unaambiwa meneja wake amemtime. Hii inaitwa timing. Baada ya yeye kupewa ujauzito na mumewe Zuchu before ya Zuchu mwenyewe kubeba huo ujauzito. Kuna watu wanasema kuna namna kama mzee baba hakubaliani kuto kutembea na wafanyakazi wake. Sijui kama unanielewa. Ni siku kadhaa zimepita, nafikiri kama mwezi mmoja uliopita kumekuwa na haya maswali, na Hot Chamber pia tulikuahidi tutakuja na undani wa story hii kadri ambavyo itakuwa inatufikia. Sasa hapa kitu ambacho kitakuwa kinatuchanganya mimi na wewe ni huyu bwana aliyemtia ujauzito huyu Doris. Wengi wao wanadai kwamba bwana wake aliyemtia ujauzito Doris ni Platnumz, bwana Simba, ambaye wengi sasa hivi tunafahamu ndiye mumewe, lakini wengine wanasema Zuchu ana bwana wake tu mwingine tofauti na Simba, na huyo ndiye aliyemtia ujauzito meneja wake na kupelekea wao kuto kufanya kazi pamoja, na ndio maana sasa hivi humuoni tena Doris akiwa na Zuchu akifanya kazi pamoja baada ya huyu Doris kutiwa ujauzito na aliyekuwa mpenzi wa Zuchu ama mumewe na Zuchu. Swali lako ni lile lile, I know that unatamani kufahamu huyu mume ni yupi. Wakati najaribu kukupa reality ya hivi vitu vinavyokwenda, kuna namna utanielewa tu. Nimekuruhusu kuwa sehemu ya mjadala huu kwa kuniandikia ujumbe sehemu ya comments hapo down. Kiukweli mara kadhaa watu wamekuwa wanasema ni kazi sana watoto wa kike kufanya kazi pamoja na wakafika mbali bila hata kuleteana ugomvi. Na ugomvi wao mara nyingi huwa ni wa aina hii, kugombania na mabwana, kuoneana wivu na vitu vingine vingi hapa katikati. As I told you, Zuchu na Doris walikuwa marafiki since kitambo tu mpaka leo wanafanya kazi pamoja. Hawajaanza jana urafiki wao wala ushikaji wao, lakini ushikaji wao umekuja kuharibiwa na mambo ya kimapenzi. Huyu Doris nakumbuka alifanya birthday party moja kubwa sana, walihudhuria watu wengi sana akiwemo Diamond Platnumz mwenyewe, na alipewa zawadi ya gari fulani hivi huyu Doris. Lakini leo tunaambiwa kabeba ujauzito wa mumewe Zuchu. Kwenye moja kati ya chanzo cha habari kilichovujisha story hii, na juzi pia Mange aliweka wazi kwenye Mange application yake kule nadhani nini chanzo cha ugomvi kati ya Zuchu pamoja na meneja yake. Ugomvi kati ya Doris pamoja na Zuchu umekuwa ni chachu ya watu wengi kuamini pia kwamba ingekuwa ngumu wao kufika mbali. Kama tulivyosema, mtoto wa kike na mwanamke mwenzake inakuwa ngumu sana. Sasa ni hivi, kuna watu wanaamini pia kwamba Zuchu ana mwanaume wake mwingine tu tofauti, wala sio Diamond Platnumz. Diamond Platnumz wanafanya yote haya ni kwa maana ya biashara tu, lakini hawana mahusiano. Na wengine wanajiuliza kama ni kweli hawana mahusiano, Diamond Platnumz ana mahusiano na nani? Hao ndio Tanasha Donna. Na wapo baadhi ya watu wanaamini kama ni kiki na wameamua kuifanya hii kwa muda mrefu, basi huyu jamaa ni very genius, kwa amejua kuteka akili za watu. Inasemekana Zuchu ana mwanaume wake tofauti na Diamond Platnumz ambaye wanapendana sana tu, na huyo ndiye alimchiti na kuanza kutembea na Doris ambaye ni meneja wa Zuchu na kupelekea pia kumtia ama kumpatia ujauzito. Meneja wake Zuchu anaitwa Doris, na sasa hivi baada ya Zuchu kufahamu ukweli amejiweka mbali na huyo mwanaume, na kwa maana kwamba hata meneja imebidi wasifanye tena kazi. Ni yupi meneja mpya wa Zuchu sasa hivi? Watu wamekuwa wanajiuliza pia hilo, tutakusogezea na ufahamu undani wa story hii. Lakini mara kadhaa pia inasadikika Zuchu amekuwa akionekana na Doris sehemu tofauti tofauti. Hii inatuchanganya kidogo.
Nasubiri kupata confirmation ya hiki kinachoendelea, lakini kubwa zaidi kuna watu tunasubiri pia, kwa sababu Mange alisema ataliweka bayana hili, nini chanzo, nini ukweli, lakini hili ndo sekeseke linaloendelea. Rahisi ni kweli Zuchu ana mwanaume wake mwingine tofauti na Diamond Platnumz ambao kweli wapo penzini, tofauti na Simba na Masimba Dangote. Mie naitwa Samba, hii hapa inaitwa Hot Chamber. Asante, chao.